Nanyi siku ya leo tukiwa tumekuja kuungana pamoja nanyi kusherehekea siku hii yetu ya mashujaa. Nataka kumshukuru Gavana Oparanya kwa kazi ambaye tumeona kwa muda mchache ameweza kufanya, kubadilisha maisha ya wakaaji wa Kakamega. Baadaye tutaenda kuangalia hospitali ambayo inajengwa hapa, tuone vile tutasaidiana. Hii stadium ambayo imejengwa hapa, tunataka tusaidiane, tuweke viti wananchi waweze kuwa wanakaa vizuri wakiangalia mpira na mambo yale mengine. Tunataka kusaidiana kwa mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya kuleta viwanda hapa kwetu. Na ndipo tuwasema ndio mambo haya iwezekane, sisi kama Wakenya lazima tuje pamoja na tuache siasa ya kuchimbana. Sisi kama Wakenya lazima tuje pamoja na tupambane na ufisadi. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kama ni mambo vile tunasikia kilio ya wakulima wa sukari, mtu anajiuliza ile pesa yote serikali imeweka katika viwanda vyetu ya sukari na bado mkulima analia ya kwamba hajalipwa. Hiyo kiwanda huwezi ingia huko uone mashini moja mpya. Hii pesa jamani inaenda wapi? Sinaingia mifuko ya watu wengine huko. Na ndipo tumesema hakuna pahali ya kujificha. Hii pesa ni ya mkulima, iende kwa mkulima. Na hata hiyo mmeiba, tutaifuatilia tujue iko wapi na tuhakikishe ya kwamba tumechukua hatua kwa wale ambao wamefanya hivi. Juzi mlisikia kilio pia ya wakulima wetu wa mahindi. Katika bajeti ya mwaka uliopita tulikuwa na zaidi ya shilingi bilioni 2 ya kulipa wakulima wetu wa mahindi. Lakini kesho yake unasikia hiyo pesa mkulima hajalipwa. Lakini unasikia kuna mkulima ati amedeliver kwa NCPB mahindi ya shilingi milioni 200. Jameni, niambieni ni nani? Mimi niko na shamba na sio ndogo. Niambie ni nani mkulima ambaye anakuza Kenya hii mahindi ya shilingi milioni 200? Si ni ukora jameni? Si ni ukora? Mtu anavuka hapa kwa mpaka, anaingia Uganda, anatafuta mahindi, labda hata hatafuti, anakuja kumwaga. Mkulima ametoa jasho wa Kenya, analaa, watoto wasoma sababu ya ukora ya wachache. Na ndipo nilisema waziri wa kilimo Bwana Kiunjuri, tujue ya kwamba sasa mchezo umeisha. Tafuta hawa watu ambao wanakula mali ya wengine, utuletee tufunge, ama wewe mwenyewe utakuwa na shida katika hiyo shida mambo. Kwa sababu hatuwezi kuwa kila saa pesa inatolewa na inakulwa na wachache. Hii ni kodi ya Wakenya, iende kwa yule ambaye ametoa jasho. Ama mwasemaje wenzangu? Si ni namna hiyo? Na mambo haya ya kupambana na ufisadi, mambo haya ya kuhakikisha ya kwamba tumeweza kurekebisha viwanda vyetu ambavyo vimeanguka na kupata barabara na kuimplement agenda yetu 4 ambaye ni ya kubadilisha maisha ya Wakenya, ndio imetusababisha tuseme mambo haya hatuna upinzani. Njoo tufanye kazi ndugu Raila, njoo Kalonzo tufanye kazi, njoo Musalia tufanye kazi. Hii ni mambo ya Wakenya wetu jameni. Mimi kazi yangu itakuja iishe, niende nyumbani. Mkiendelea kufurugana mnafikiria ni mimi mnanyanyasa, si ni wananchi mnanyanyasa jameni? Au ni namna gani wenzangu? Mwasema tuje pamoja au tuendelee na vita? Tuwataka amani au tuwataka vita? Hebu nione kwa mkono ni wangapi wanasema tuwataka amani na umoja, Wakenya washirikiane na wapendane. Mambo ni hiyo. Wale ambao hawataki kuona haya wapotee, shauri, mimi sijui.
Sisi twataka amani, amani, amani. Twataka nchi ya Mkenya, sio nchi ya Mkikuyu, Mjaluo, Mluhya, Mkalenjin. Tunataka taifa la Wakenya, Wakenya ambao wanahudumiwa na serikali yao na viongozi wao. Na tukiwa hivyo, hakuna lolote laweza kutuzuia kuwa nchi tajiri, na tuwe tumeweza kupambana na umaskini kikamilifu, tuwe tuko na mahospitali nzuri, tuwe tuko na kazi kwa vijana wetu, tuwe tumejenga manyumba kwa wananchi wetu. Mimi hiyo ndio barabara naangalia, na mimi nataka Wakenya tuungane. Kwa hayo machache na mengi, Kakamega nasema Mungu awabariki Wakenya, Mungu awabariki, awalinde, na tutarudi tena. Asanteni sana.
Tutulie kwa wimbo wa taifa, tusimame, lakini tutulie kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tutulie.